Mzigo unaanza, kuna huyu mshikaji hapo ambaye amefungwa kitambaa chekundu usoni, anaitwa Lali. Sasa alikuwa ni tajiri mkubwa sana, lakini kwa sababu alikuwa anatafuta mke bora, alijifanya kuwa ni maskini wa kutupwa ili kumpima tabia huyo dada ambaye anaitwa Chizi. Sasa siku hiyo dada ilikuwa ni siku ya Valentine, kwa hiyo amemtoa akawa amempeleka hapo kwenye hiyo restaurant. Sasa baada ya jamaa kufunguliwa kitambaa akaanza kusema, baby, mbona tupo hapa jamani, mimi sina hela ya kulipa. Akaambia, unafikiri mimi nimekuleta hapa ili nikudhalilishe? Mimi nitalipa mwenyewe, leo nimeamua nikutoe tu date, usijali mpenzi wangu. Akaambia kweli kweli. So akawa amezungumza pale na baadaye bili kaa imekuja, jamaa ameshangaa, mbona bili kubwa hivi? Akaambia relax, nalipa mwenyewe nilikwambia. Sasa baadaye huyo dada Chizi amerudi sehemu anayoishi, anakutana na rafiki yake aitwa Cassandra. Cassandra kaa anasema, mbona una fly fly hivyo? Kipi alichokupa huyo maskini wako huyo Lali muuza sabuni? Kwa sababu Lali alikuwa anaigiza kama anauza sabuni fulani za maji hivi. Kwa hiyo dada alikuwa mpende kidogo shemeji yake, kana anamwambia amekupa nini? Akaambia haja hakuna alichonipa, mimi nimeenda tu nimemtoa out, tumekula na kila kitu kimeishia pale. Akaambia yani umemtoa out? Eh, nimemtoa out. Akaambia wewe kuna shida gani? Mwanaume hana pesa unamng'ang'ania, alafu mdada mzuri sana. Yule dada akasema nisikilize Cassandra, at least Lali sio mtu mvivu, anaonyesha kuwa anapambana, yule ni CEO wa biashara yake, ipo siku tu atatoboa. Akaambia atoboe wapi kwa kuuza sabuni? Yaani unapoteza muda, yaani kila siku nakwambia uelewi. So wakawa wamezungumza pale, wamegombana. Sasa hapa tunamwona Cassandra amekuja kwa mpenzi wake, yeye alikuwa anapenda sana wanaume ambao wana pesa. Huyo mshikaji hapo anaitwa Luther. So amekuja hapo kwenye mjengo akaambia nyumba yako ni nzuri sana, anajifurahisha furahisha, akamwambia usijali, vitu vya kawaida kabisa hivi. Sasa huyo Luther yeye alikuwa anaonekana kuwa ni tajiri, kwa hiyo dada yeye ndo vitu vyake hivyo, anapenda wanaume wenye pesa, wanaume ambao wana hadhi fulani. Baadaye tunaona huyo jamaa Lali alikuwa amekuja kumtembelea mtoto mzuri hapo Chizi. Sasa wakati wanatoka hapo wanamsindikiza, Cassandra akawa anamuuliza, hivi unatoa lini out? Jamaa akasema out, unatoa lini out na kuuliza Uncle Lali. Akasema basi nitawapeleka weekend. Huyo dada Cassandra akasema oh okay, unatupeleka wapi sasa eh? Akamwambia Cassandra, hatupeleka sehemu yoyote, itakuwa ni surprise. Akamwambia hapana, mimi nafahamu sehemu nyingi sana, lakini sijajua kama ataweza kuafford, maana ni expensive, unajua pesa hana. Baadaye pale simu ya Cassandra ikawa imeita, akawa ameenda ndani. Chizi akawa anamwambia mshikaji kwamba wewe, kwa nini umepromise kwamba utupeleka out alafu mimi na wewe tunajua kwamba huna pesa, hiyo pesa kutoa out unaipatia wapi? Akaambia usijali, nitapambana tu nitakavyojua kuhakikisha kwamba anapata hela. So baada ya pale akawa wamekumbatiana, penzi lao wenyewe penzi nazi kilo moja, lakini ndio hivyo, mshikaji anaigiza kuwa hana pesa na dada anajua kwamba jamaa hana chochote. Sasa wameenda siku hiyo hapo, umetolewa out, huyo Cassandra kama ameita mhudumu akawa anamwambia hivi, una waini gani ambayo ni expensive kuliko zote? Dada akawa amemtajia waini ambazo zipo, so akasema nige waini fulani hivi ambayo inatoka America. Sasa hiyo waini ilikuwa ni expensive sana, yani gharama kubwa, na dada Cassandra alifanya makusudi ili kumdhalilisha mshikaji. Jamaa Lali akaomba kwenda chooni kwanza. Alipotoka kwenda chooni, huyo chizi akawa anamwambia rafiki yake, kwa nini umechagua waini kubwa hivyo ya bei ya gharama wakati unajua bwanangu mimi hana pesa? Akaambia mimi sio shida yangu hiyo, yeye mwenyewe ndo aliamua kuja kutuleta out. Sasa asitupangie nini cha kuchukua na nini cha kutokuchukua. Sasa wameingia ndani, chizi anamuuliza, we Cassandra, uliniambia kwamba huyu mwanaume umekutana naye siku chache zilizopita, imekuwaje na ameanza kununulia mazawadi hivi ya gharama? Akamwambia wewe kwani hujui? Yaani kitu ambacho nilimfanyia ni kumpa tu testi ya asali yangu, na baada ya kuilamba asali basi tayari amelegea na anaanza kunipa vitu expensive. Sasa dada akaambia Cassandra, kwa hiyo unalala tu na wanaume kwa sababu tu ya kupata vitu vidogo vidogo, hizi pesa sijui na zawadi zawadi hizi, kweli? Kwa nini una aibu wewe kama mwanamke? Kwa nini ujitunze? Akaambia boy, acha bana we, dignity dignity nini? Haya mambo siyataki mimi, nataka pesa. Kwa hiyo nitafanya chochote ili nipate pesa. Kwa hiyo usiniambie. Wakati mwingine tunamuona dada Chizi amekuja hapo kwa mshikaji na amemkuta anatengeneza zake sabuni, akaambia vipi, naonekana kama una mawazo hivi, umechoka choka. Akaambia hapana, basi tu leo lecture ilikuwa ni ngumu sana. Huyo Chizi alikuwa bado anasoma chuo. Akaambia lecture leo ilikuwa ni ngumu sana, imeenda kwa muda mrefu. Akaambia okay sawa, hata nikusaidia kutengeneza sabuni. Akaambia hapana bwana, huruhusiwi kutengeneza sabuni kwa sababu unaonekana kuwa umechoka, hebu kapumzike. Akaambia hapana, mimi nataka nikusaidie. So akaenda akachukua pale kiti akakaa chini, wakawa wanatengeneza wote sabuni. Dada baadaye amerudi nyumbani hapo, anamwambia Cassandra, kwa hiyo umeenda kwenye date na huyo sijui Beni forex trader, yani mfanya biashara ya forex, tulisema ule sio type yako. Akaambia hapana, ilikuwa ni date tu, alafu unajua mimi anaangalia pesa, kwa hiyo ameniahidi pesa, mimi nikaenda naye date, tumeenda kutembea. Wakati mwingine tunamuona dada huyo Chizi yupo zake kitandani, amepokea simu kwa ndugu yake kwamba bi mkubwa yupo kwenye hali mbaya na inahitajika takriban naira 100,000 ili afanyiwe matibabu. Sasa amekuja kwa mpenzi wake hapo akamwambia, bwana vipi, bi mkubwa anasumbuliwa, inahitajika naira 100,000, tunafanyaje? Jamaa akaanza kusema ah, kwa kweli hiyo pesa mimi sina, kwa sababu muda mchache tu kutoka hivi sasa baba mwenye nyumba amenipigia simu kuwa anataka kodi yake, amenitukana, amenifanyia vurugu na kila kitu, kwa hiyo pesa nilokuwa nayo ni kwa ajili ya kulipa kodi. Kwa dada akaambia, yani mimi nimekuja hapa kwa sababu mama yangu anasumbuliwa, anaumwa, yupo kwenye hali mbaya, alafu wewe unaniambia kuhusiana na masuala ya kodi yako eh? Wewe kwa nini una huruma na mimi? Basi sawa, najua ni maskini, basi at least kuonesha hata kujali, kunipambania. Wewe Upo tu. Ah, mimi naondoka bwana. Akawa ameondoka pale amekasirika.
Dadangu ambaye umesumbuka sana kuhusiana na unene uliopitiliza, kitambi, kutokuwa na muonekano mzuri, kutokuwa na shepu nzuri, nikwambie tu Case Cosmetics wapo hapa kwa ajili yako, kwa sababu wanakuletea dawa ya Bocho Multi Plus ambayo ni ya kunywa, inakuondoshea unene ndani ya muda mfupi, lakini pia wana vidonge vya 7 Day vinakuwa 60, navyo vinakuondoshea unene ndani ya muda mfupi sana. Bali ya hivyo, wana krimu na vipodozi mbalimbali kwa ajili ya kukupendezesha na kufanya uwe ni muonekano mzuri. Piga namba ya simu ambayo ipo kwenye screen hapo uweze kuhudumiwa leo. Kumbuka huduma inakufikia ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, popote pale ulipo mzigo utakufikia. Case Cosmetics, balaa jipya mjini.
Merudi hapo nyumbani, Cassandra anampa maneno, naambia yani, angalia insha kwambia huyu mwanaume hamna humo. Yeye anaona bora kulipa rent kuliko kukupa hela matibabu ya mzazi wako. Kweli hii sio sawa. Wewe nilishakwambia mimi, angalia wanaume, kuna wanaume ambao wanaweza kukuhudumia mtoto mzuri, unampa mwili mtu ambaye hana thamani. Sasa wakati unazungumza pale, tunamuona Ruth alikuwa amekuja hapo kwa ajili ya Cassandra. Sasa alivyoingia akamwona huyo dada Chizi, akanamuuliza vipi, mbona upo hivyo, kila kitu kipo sawa? Cassandra akasema anasumbulia bwana, mama yake ni mgonjwa na inahitajika pesa ambayo yeye hana, ndio maana amekuwa na mawazo hivyo. Akaambia pesa kiasi gani kinahitajika? Cassandra akarukia na hela 350,000, wakati ilikuwa na hela 100,000. Jamaa akasema kwa hiyo hiyo pesa ndio inahitajika kwa ajili ya mama yako kutibiwa, alafu bado unakuwa na mawazo. Akasema okay sawa, acha nikusaidie. So akatoa simu yake akasema nitajie account namba yako nikuwekee hiyo pesa. Cassandra akasema hiyo pesa nitumie mimi, mimi ndo nitampa kwa sababu si unajua details zangu unazo tayari. Kwa kweli bwana akawa ametumiwa pesa pale na kila kitu kipo sawa. Baadaye Cassandra ametoka nje na mshikaji akawa anamuuliza hivi, wewe niambie, hakuna chochote ambacho kinaendelea kati yako wewe na huyu dada eh? Kwa sababu unaona kabisa hapa kama unamjali sana hivi, mimi sielewi. Akaambia hapana, hakuna kinachoendelea. So baada ya kutumia ile pesa, siku hiyo Chizi amekuja hapo kwa mshikaji akawa anamwambia kuwa pesa bwana nimepata ya kumtibia mama, lakini nilitumiwa na mwanaume wa Cassandra. Akasema imekuwaje hiyo? Niambie, asije kuwa anataka kuchukua tunda hilo, mimi sielewi. Akaambia ni wewe badala ya kushukuru unakuja kuniambia mambo ya ajabu ajabu, yaani unaanza wivu alafu pesa yenyewe ukunipa. Kuna hii siku Chizi alikuwa anarudi zake kutoka chuo, gari ikawa imempigia honi kwa nyuma hapo. Baada ya kioo kufunguliwa, akaonekana Ruth, akaambia Chizi, vipi, unaelekea wapi? Naelekea nyumbani. Basi ingia kwenye gari nikupe lift. So akawa ameingia pale amempa lift. Wakati hapo njiani hapo mshikaji akawa anamwambia kuwa vipi Chizi, mimi nakupenda sana, yaani mimi nimekutamani kwa muda mrefu, alafu mimi nataka kuingia kwenye mahusiano na wewe. Akaambia wewe unajua kwamba ni mpenzi wa rafiki yangu. Akaambia rafiki yako nini bana, sisi hatujaoana, mimi nakutaka wewe. Chizi akamwambia nisikilize, mimi nipo kwenye mahusiano ambayo ni serious sana, sihitaji na kuheshimu sana wewe kama shemeji yangu, na naomba iwe hivyo. Sasa baadaye yupo nyumbani hapo, mshikaji akampigia simu huyo Ruth, akawa ameangalia simu, alipokea tu akaambia nishakwambia kwamba haiwezekani na naomba uniheshimu kabla sijakuvunjia heshima yako. Na hiyo siku hapo huyo Cassandra na dada Chizi walikuwa wanazungumza kwamba kulikuwa na pesa chuoni inahitajika, kuna gharama walikuwa wanatakiwa kulipa, lakini kwa bahati mbaya dada Chizi hakuwa na pesa, kwa hiyo ikabidi aje kwa mshikaji hapo azungumze naye, amwambie bwana, inahitajika pesa kama na hela 20,000 hivi kwa ajili ya gharama fulani hivi ambayo inabidi tulipe chuo. Mshikaji amemwambia bwana, mimi bwana, kwa kweli sina pesa, sijui kwa sababu gani kila unapokuja mimi ndo nakuwa nishatoka kutumia pesa ama pesa yangu inakuwa na matumizi mengine. Huyo dada kanaambia hivi kweli, hivi kweli, hebu angalia Lali, yani kila ninapokuja mimi kunipa pesa kwako ni changamoto. Sihitaji pesa nyingi kutoka kwako, nahitaji unisaidie tu kidogo. Mimi ni mwanamke alafu bado ni kijana mdogo. Mara yako ya mwisho kunipa hata na hela 5,000 ilikuwa lini? Mbona unakuwa hivyo? Kwa kweli nimechoka na haya mahusiano mimi. Dada akachukua kibegi chake pale akaondoka. Yupo so depressed, amechoka kweli kweli. Amefika pale ndani kwake ana mawazo, nini hapa nitafanya? Sasa usiku Cassandra alikuwa anazungumza na Luther kwenye simu, ndo akamwambia kuwa inahitajika pesa kwa ajili ya practical, alafu mimi hiyo pesa sina, sijui tunafanyaje. Akamwambia okay sawa, ni shilingi ngapi? Akamwambia kama na hela 18,000 hivi. Akamwambia basi sawa, mimi nitakutumia na hela 20,000, lakini pia nitamtumia na rafiki yako Chizi na hela 20,000, kwa nitawatumia kwa sababu najua na yeye pia itakuwa na uhitaji. Sasa ilipofika asubuhi, huyo Cassandra kama amemwamsha rafiki yake, anaambia hebu niambie kitu kimoja, kwa nini huyu boyfriend wangu mimi Luther anajali sana kuhusu wewe, niambie ameshakutongoza? Akaambia hapana, hajanitongoza. Alafu mbona tunaulizana maswali yao saizi ndo kwanza asubuhi saa 11 hii? Akaambia nimekuuliza kwa sababu wakati namwambia kuwa nahitaji pesa kwa ajili ya practical, akasema na yeye anakutumia. Yani kwa nini anajali sana kuhusu wewe eh? Yule ni mpenzi wangu mimi. Sasa kuna hiyo siku ilikuwa ni Valentine, Luther amekuja hapo amemwambia dada, unajua nini, leo nimekuja kwa ajili ya surprise, nataka nikufanyie surprise kubwa sana. Akampa kwanza huo, alafu akamwambia njoo nje uone surprise yako. So akamtoa nje, pale ilipofika anamuonesha gari, kampa funguo. Dada kamefurahi yako, ndo maisha ambayo mimi nayataka, mwanaume kama huyu bwana, mwanaume ambaye ana kila kitu. Sasa baadaye tunamuona huyo Chizi naye amekuja hapo, anaambia hey, jamani umepewa gari wakawa wamefurahia pale, si unajua tena wasichana. Baadaye wakalichukua kaenda kwalizindua. Sasa wakati wamerudi wameingia ndani hapo, dada anajaribu kumpigia mchumba wake Lari, lakini Lari hapokei simu. Anasema kwa nini hapokei simu jamani? Akaambia wewe huwezi kumwamini huyu mwanaume, nishakwambia hamna mwanaume humo, unapoteza tu muda wako. Sasa wakati wanabishana bishana pale, mshikaji akawa Amekuja na ua. Sasa imeingia na ua pale, dada kana anamuuliza, hebu niambie saizi ni muda gani? Niambie saizi ni muda gani unakuja ndo kunipa sijui zawadi za Valentine? Akaambia samahani sana, najua nimechelewa, lakini kwa kweli naomba unisamee tu. Akaambia yani wewe kwa umekuja kwa mpenzi wako Valentine usiku kwa kweli? Akaambia hapana, nilikuwa nimestuck to somewhere, naomba unisamee sana. So akampa zawadi yake ya ua. Alivyompa ile ua akaambia Lali, yani Valentine unanipa ua? Kule Cassandra anacheka, unini unanipa ua Valentine? Basi umeshindwa hata kuniletea hata nguo jamani, hata dela la 10,000 kweli? Ah, wewe mwanaume nimekuchoka, yani sijui nifanye nini, nimekuchoka, naomba uondoke, sitaki kabisa kukuona. Mshikaji Lali akawa ameondoka hapo nje, ameona kuna gari, akajua kwamba Cassandra amepewa gari na bwana yake. So anaondoka huku ana mawazo. Wakati yupo njiani akawa amekumbuka siku moja alimuuliza Chizi ni kitu gani ambacho kitamfanya yeye amwache, yani waachane. Chizi akawa ametaja vitu vingine tofauti, akaambia vipi kuhusu pesa? Akaambia hapana, mimi siwezi kukuacha kwa ajili ya pesa. Lakini siku hiyo pesa ndio ilikuwa imewagombanisha. Kwa hiyo mshikaji akawa ameona kabisa ameachwa, moja ya sababu ni pesa. Wakati natembea barabarani hapo mawazo na kila kitu, kwa bahati mbaya gari ikawa imemgonga. Sasa huko ndani wanazungumza Cassandra pamoja na huyo dada Chizi. Cassandra anamwambia hebu acha kumfikiria huyo mshikaji, kwa nini unakuwa hivyo eh? Acha kumfikiria, endelea na maisha yako. Akaambia siwezi, nampenda sana Lali. Lali unampenda kwa ajili ya nini? Hebu achana naye bana, wanaume wapo wengi, watakutakia, watakufanyia kila kitu, kwani kuna shida gani? Akaambia kuna shida. Shida hiyo nini? Akaambia siku zangu sizioni. Akaambia he, una mimba jamani, umechukua mimba yule muuza sabuni jamani, wewe yani rafiki yangu wewe una vitu vya ajabu jamani. Akaambia ndio hivyo, sijui nitafanyaje, lakini siku zangu sizioni. Akaambia sasa sikiliza, hiyo mimba itoe. Akaambia itoe kwa sababu hakuna ambacho utapata kwa yule mwanaume, hawezi kukuhudumia. So akawa amemshauri hivyo. Baadaye sasa tunamuona jamaa baada ya kugongwa na gari pale ameletwa hospitali, daktari akawa amepiga simu, amempigia kwanza simu, kuna huyo mshikaji wa kiume anasikika ukanazungumza, akaambia kwamba huyu bwana yupo kwenye hali mbaya sana, inabidi muje mmuone, kama wewe ni ndugu yake wa karibu njoo muone. Sasa baadaye pia akachukua simu, kwenye simu yake akawa ameona namba ya huyo Chizi, kwa akampigia na Chizi pia. Akaambia mimi naitwa Dr. Sam, nakupigia simu kutoka hospitali ya Medina, kuna mwanaume hapa nimekuta namba yako kwenye simu yake, kwa hiyo naomba nikutumie picha kama utakuwa unamfahamu. Sasa baada ya kutumia picha akaona huyu ni Lali, kwa akawa amekimbia haraka kuja hospitali. Baada ya kufika hapo kana anauliza daktari, nini kimetokea? Akaambia bwana, inaonekana kama alikuwa na stress sijui na nini, kwa hiyo kwa bahati mbaya aligongwa na gari barabarani. Sasa baadaye tunamuona huyo mshikaji Luther anaingia, anasema mimi nilimwambia huyu. Ulimwambia nini babe? Hapo unafanya nini kwanza? Cassandra akawa anauliza. Akaambia Lali ni bosi wangu. Wakawa wameshangaa pale, bosi wako? Babi usiniambie bwana, yani hichi kituko kaa bosi wako. Akaambia sio kituko, huyo ni bosi wangu mimi. Mimi ni dereva wake. Yeye aliniambia tucheze mchezo wa kuhakikisha kwamba anampima Chizi imani ili kujua kwamba anampenda kweli au anapenda pesa. Akaambia wewe, yani wewe ni dereva wa huyu jamaa ambaye amtengeneza sabuni. Akaambia sio mtengeneza sabuni, huyo ni bosi wa kampuni kubwa hapa Nigeria wewe. Hebu chunga maneno yako. Baada ya pale akawa amewapa story ya kilichotokea siku ambayo mshikaji alimuita na kumuomba kuwa wacheze huo mchezo na kila kitu. So baada ya pale dada akawa ameelewa huyo Cassandra pamoja na Chizi. Akaambia naomba unisamehe sana, sikuwa nimeweza kukataa oda za bosi wangu. Chizi akauliza kwa hiyo naomba nielewe kitu kimoja, kwa huyu ni tajiri na kila kitu ambacho alikuwa anakifanya alikuwa anaigiza. Akaambia ni kweli, kila kitu ilikuwa ni planet na sikujua kama itakuja kufikia hatua hii, lakini ni kwa bahati mbaya imefikia hatua kwamba amepata ajali na kuwa hapo kitandani. Cassandra amechanganyikiwa, yani kwa hiyo Lali ana pesa jamani, mbona wametuchezea mchezo sana? Alafu kwa nini sasa majaribu yamekuwa kwa muda mrefu? Akaambia kuna siku nilimfuata nikamwambia bosi, ilipofikia sasa inatosha, huyu dada ameshaendua vitu vingi sana, yani ameshavumilia vitu vingi, mimi nimemjaribu kumtongoza amenikataa, na amekuwa loyo sana kwako, naomba isiye ikafikia breaking point yake, yani kwamba siku ambayo hawezi tena kuvumilia, naomba isifikie hatua hiyo. Akaambia exactly, mimi nataka ifikie hatua hiyo, hatua ambayo ni breaking point yake, hiyo siku ndio nataka niione, yani hiyo siku ikifika kwamba hawezi tena kunivumilia, nataka nijue atafanya nini. Kaambia hiyo siku ya Valentine ilikuwa ni siku ya surprise ya mwisho, alikuwa ameshakubali kwamba wewe umevumilia vya kutosha, na mwisho wa siku sasa inabidi akwambie ukweli. Lakini wakati ameleta huo, lilikataa hilo ua lake. Akaambia ua hasa hilo ua silikuwa ni ua tu la kawaida. Akaambia hili sio ua la kawaida. Akaanza kutoa, akaambia unaona, humu ndani kulikuwa na cheki ya naira milioni 20, ilikuwa ni zawadi ya kwanza ambayo alikuwekea kwenye ua, lakini pia aliweka funguo ya gari, ishara kwamba alikuwa amekununulia gari. Lakini mbali ya hiyo alikuwa amekuwekea pete ya kupropose, lakini pia alikuwa amekuwekea funguo ya nyumba ndani ya maua haya haya. Kwa hiyo usiseme haya ni maua ya kawaida, alikuwa ameshakubali kuwa wewe ni mke wake na kila kitu kipo sawa. Dada pale akawa amechoka, amejiinamia chini. Cassandra akawa amemgusa, akamwambia niache, usiniguse, wewe ni mpuuzi sana, wewe ni rafiki ambaye hakuna mtu yoyote anayeruhusiwa kuwa naye, wewe ni rafiki wa ajabu sijapata kuona, ulikuwa umenishauri mpaka kutoa mimba ya halali kweli. So baada ya pale akawa amekuja nyumbani hapo, dada amechukua mabegi yake na kila kitu ameondoka, kwa sababu hataki kabisa kukaa pamoja na huyo dada Cassandra kutokana na roho mbaya yake. Siku nyingine akawa amekuja hapo kumtazama mshikaji, jamaa alikuwa ameshaamka, akawa anamuuliza hivi, kwa nini uliamua kuniongopea, kunipitisha kwenye majaribu ya kiasi kile? Akaambia mimi Nilikuwa na mahusiano hapo kabla, nilikuwa na mwanamke ambaye nilimpenda sana, lakini kwa bahati mbaya, baada ya kuwa nimepropose kwake, yule mwanamke aliondoka, alichukua na nusu ya utajiri wangu. Kwa hiyo tangu siku hiyo siamini kabisa wanawake. Nilikuwa nahitaji mwanamke ambaye atanivumilia na naficha identity yangu ninapokuwa na mwanamke, kwa sababu nataka nione ikiwa anapenda pesa ama ikiwa pesa zitatokea ataondoka au vipi. Akaambia lakini umefanya vibaya kwa sababu mimi sikujua na kuna uwezekano kweli ningekuacha. Akaambia ni kweli ulikuwa unaenda kufeli. Akaambia sio kufeli, ni kwa sababu hata mimi ni mwanamke pia, nina vitu ambavyo ninavihitaji, bado ni msichana. Kwa hiyo test ambayo ulikuwa umeipitisha, test ambayo ulikuwa unanifanyia ilikuwa ni ya kiwango cha juu sana kiasi kwamba isingevumilika huko mbele. Akaambia okay, anyway, vipi niambie kijana wangu hapa tumboni inaendeleaje? Akaambia kijana wako wewe umejuaje kama mimi na mimba? Akaambia Luther alikuwa amekusikia ukiwa unazungumza na Cassandra kwamba wewe ni mjamzito, ndio maana nikajulia hapo. Akaambia okay sawa, naendelea vizuri, lakini nilipanga nikwambie kama surprise. So dada akaambia naomba unisamee kwa kila kitu ambacho kimetokea, na kuanzia leo naomba tusirudishane tena kwenye zile testi za ajabu. Baada ya pale dada akachukuliwa akaletwa mjengoni hapo sehemu ambayo mshikaji ndo anaishi. Jamaa akamwita Luther akawa amemshukuru sana, anamwambia umefanya kazi nzuri na kwa hakika wewe ni rafiki bora. Kuna hiyo siku hapo wapo zao sebuleni ama sitting room wana enjoy. Cassandra akawa amekuja ameenda kufunguliwa mlango na Luther akasema, Chizi, naomba unisamee sana, najua hutaki kuniona, hutaki kabisa kunisikia, lakini naomba unisamee na najuta kwa kile ambacho nimekifanya. Kila mwanadamu ana majuto katika maisha yake, na mimi najuta kwa kile ambacho nilikuwa nakufanyia wewe pamoja na mfanyia na Lari. So baada ya pale akasema, Lari, najua kwamba moja kati ya vitu ambavyo nakuoyu, yani vitu ambavyo namiliki kutoka kwako ni gari ambayo nipo nayo. So akatoa funguo akampa, akamwambia hapana, huna haja ya kunipa funguo, hiyo gari nimekupa kama shukrani. Katika mchezo wowote lazima kuwe na watu ambao watafanikisha huo mchezo kufanikiwa zaidi, na wewe ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao wamefanikisha, sio kwa ubaya. Kwa hiyo naomba uchukue funguo na enjoy kuwa na hilo gari, lakini pia ukiwa na shida yoyote wakati wowote njoo, tutakusaidia. Haya, pale Cassandra kaa anaondoka. Sasa wakati anaondoka amekutana na Luther. Luther akamwambia, najua kwa sasa umejua ukweli wote na unafahamu kwamba mapenzi yangu kwako hayakuwa sehemu ya mchezo. Hicho ni kitu ambacho naomba nikuhakikishie na kupenda kweli, nina feeling na wewe, ni miongoni mwa wanawake ambao najua una tabia mbovu, una tabia chafu, lakini hayo hiyo ilikuwa ni past yako. Kwa hiyo naamini kwamba unaweza ukabadilika na naamini kwamba utajaribu kufanya hivyo ili kuendelea na maisha mengine. So akawa amemkumbatia pale, dada kamekubali kuendelea kuwa kwenye mahusiano na mshikaji na kila kitu kipo sawa. So baada ya hapo mzigo ukawa umeishi hapo. Wewe ambao umetazama mpaka mwisho, nikukumbushe tu una nafasi ya kujishindia bando la GB 10 kila mwezi. Tunatoa shabiki mmoja ambaye atashinda. Cha kufanya ni rahisi sana, we comment mara nyingi iwezekanavyo, like video nyingi iwezekanavyo, ili uweze kujishindia. Shabiki ambaye atakuwa na comment nyingi ndio ambaye atakuwa mshindi. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri uwezavyo.